Kwa jaji akaniuliza, wewe Ali Juma na Juma Hamisi mkoje? Nikamwambia Juma Hamisi ni babangu mzazi, lakini haina maana kwamba babangu mzazi anahusika kwenye miliki yangu. Mimi nilishamilikishwa na babu yake na baba yake tangu mwaka 94, na binti alikuwepo na alipokuja mwaka 95 alikuwa nimemilikishwa, hajawahi kuhoji chochote. Nyumba nimejenga mwaka 2000, hakuwahi kuhoji kunizuia. Kwa hivyo ningeomba mahakama iniangalie mimi.
Sisi hatujaja kama mahakama. Sisi tumekuja baada ya kupata taarifa hapa, sawa eh? Na eti dada, ni nani yako huyo?
Ni binamu.
Umemwelewa alivyosema?
Nimemsikia. Yaani labda niwape kidogo ili watu waelewe.
Sawa.
Ziwa kiwanja nimejenga, na tangu nikijenga sijawahi kuona zuilio lolote la kwamba kuna kesi. Nyumba imeisha. Siku moja nikaja nikakuta tangazo pale, nikampigia yule aliyoniuzia akaniambia nashughulikia. Leo nimepigiwa simu nikiwa mbali Moshi, nikiwa Mirerani, naambiwa nyumba inavunjwa. Mpaka nifike hapa nyumba imevunjwa. Nasikitika sana kwamba nyumba inavunjwa bila kupewa taarifa tangu najenga, na nyumba hii nimejenga mchana. Siku zote hizo najenga sikuwahi kupewa taarifa kwamba hii nyumba inavunjwa ama kuna tatizo. Hicho ndicho kinachoniumiza sana. Yaani sasa hivi hata sijui nyumbani nitafikaje. Yule mama akijua kule anakufa. Inauma sana.
Sasa labda nikuulize swali la kwa niaba ya mheshimiwa hapa, uliza maswali mawili.
Ndio. Sasa
Sasa hivi ukiuziwa kiwanja au unakuja kwenye master plan ya jiji la Arusha. Viwanja vyote hapa au nyumba zote ziko jiji la Arusha. Ulipata wewe nani, ulikuja jiji la Arusha alafu mkaja kubadilishana ile transfer mkafanya ya kiwanja? Kama wakati unajenga nyumba, swali la pili, ulipata kibali cha ujenzi kutoka jiji la Arusha?
nilipeleka ramani. Nilipopeleka ramani ikachorwa kule halmashauri, ramani ndio nikaja nayo nikapeleka kwa serikali ya kijiji, wakaniruhusu kujenga, na nilivyonunua mwenyekiti wa kijiji.
Kibali changu cha jiji ulipata?
Kipindi nikianza kujenga bado hizo taarifa za kibali kilikuwa hazijafika.
Mwanamkasi Ramadhani. Ya pili ya kwake alienda majaji watatu, nikamshinda pia. Ya kwanza nilimshinda, ya pili nikamshinda. Wakainuka baada ya utekelezaji kusikilizwa 2015, wakainuka mdogo wake na mwanaye, wakaingiza kesi 4 za pingamizi. Kwa hiyo tukamaliza tena miaka 4. Na kesi zile zote 4 zilizoingizwa nilishinda pia.
Okay.
Baada ya kumaliza kesi ya mwisho kulingana na utekelezaji uliosikilizwa 2015 kwamba pingamizi zikiisha nikapewa utekelezaji wangu. Sasa tulipomaliza ndio hichi kilichotokea kwamba nakabidhiwa na mahakama. Na huu ni utekelezaji wa mahakama kulingana na zile kesi tulizopitia ambazo ni 7 na zote nimeshinda. Tayari tumeshafanya makubaliano na wao. Kulingana na tulivyobandika, watu walikuja kuomba, jamani, mimi niko radhi kununua tena, sikuwa naelewa chochote, mimi ni binadamu. Nikamwambia haina shida. Tukafanya makubaliano, yani wote waliobaki wako tayari, wako vizuri, tumemaliza makubaliano. Ndio. Na wengine mpaka asubuhi hii wakati tunavunja tulifanya nao, lakini yule mama mjane nilimwambia wewe utakaa, maana hana pesa kweli, ukimwangalia maisha yake. Nilimwonea imani. Ndio.
Tukasimamisha. Kwa hiyo tunaomba tuendelee na utekelezaji siku ya Jumatatu.
Nyumba zipi hizo?
Kuna nyumba kama tatu, lakini wawili wamekubali kutuona, bado mmoja tu, wataonana na mama.
Yuko wapi huyo mmoja?
Naam.
Huyo mmoja yuko hapa?